Kitabu cha Mathayo sura ya 10. Neno la Mungu linasema, akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu, wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na majina ya hao mitume 12 ni haya: wa kwanza Simon aliyeitwa Petro, na Andrea nduguye, Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, Filipo na Bartolomayo, Tomaso na Mathayo mtoza ushuru, Yakobo wa Alfayo na Tadayo, Simon Mkananayo na Yuda Iskariote, naye ndiye mwenye kumsaliti. Hao tenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure. Msichukue dhahabu wala fedha, wala mapesa mishipini mwenu, wala mkoba wa safari, wala kanzu mbili, wala viatu, wala fimbo, maana mtendakazi astahili posho lake. Na mji wowote au kijiji chochote mtakachoingia, tafuteni ni nani humo aliye mtu mwaminifu, mkae kwake hata mtakapotoka. Nanyi mkiingia katika nyumba, isalimuni. Na nyumba ile ikistahili, amani yenu na iifikirie. La kwamba haistahili, amani yenu na iwarudie ninyi. Na mtu asipowakaribisha wala kuyasikiliza maneno yenu, mtokapo katika nyumba ile au mji ule, kung'uteni mavumbi ya miguuni mwenu. Amin nawaambia, itakuwa rahisi nchi ya Sodoma na Gomora kustahimili adhabu ya siku ya hukumu kuliko mji ule. Angalieni, mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Basi iweni na busara kama nyoka, na kuwa watu wapole kama hua. Jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka mabarazani, na katika masinagogi yao watawapiga. Nanyi mtachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme kwa ajili yangu, kuwa ushuhuda kwao na kwa mataifa. Lakini hapo atakapowapeleka, msifikiri fikiri jinsi mtakavyosema, maana mtapewa saa ile mtakayosema. Kwa kuwa si ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Na ndugu atamsaliti nduguye ili auawe, na baba atamsaliti mwana, na wana watawainukia wazazi wao na kuwafisha. Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Lakini watakapowafukuza katika mji huu, kimbilieni kwingine. Kwa maana ni kweli nawaambia, hamtaimaliza miji ya Israel hata ajapo mwana wa Adamu. Mwanafunzi hampiti mwalimu wake, wala mtumwa hampiti bwana wake. Yamtosha mwanafunzi kuwa kama mwalimu wake, na mtumwa kuwa kama bwana wake. Ikiwa wamemwita mwenye nyumba Beelzebuli, je, si zaidi wale walio wa nyumbani mwake? Basi msiwaogope, kwa maana hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Niwaambialo ninyi katika giza, lisemeni katika nuru, na msikialo kwa siri, lihubirini juu ya nyumba. Msiwaogope wauao mwili, wasiweze kuiua na roho. Afadhali muogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Je, mashomoro wawili hawauzwi kwa senti moja? Wala hata mmoja haanguki chini asipojua Baba yenu. Lakini ninyi hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Msiogope basi, bora ninyi kuliko shomoro wengi. Basi kila mtu atakayenikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Bali mtu yeyote atakayenikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani, bali upanga. Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe na mkwe mtu. Na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili. Wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Awapokeaye ninyi anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenituma.
Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Na mtu awaye yote atakayemnywesha mmojawapo wa wadogo hawa ngaa kikombe cha maji ya baridi, kwa kuwa ni mwanafunzi, amen nawaambia, haitampotea kamwe thawabu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mathayo sura ya 10 kinazungumzia habari ya kuchaguliwa kwa wanafunzi 12 ambao Yesu aliwaita mitume. Hawa ni watu ambao Yesu aliwachagua ili wamsaidie kazi ya kulitimiza kusudi la Mungu hapa duniani. Na ndio maana alipopaa kwenda mbinguni baada ya kufufuka, aliwaagiza kuipeleka injili ya ufalme wa Mungu kwa mataifa yote na kuwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na fundisho kubwa tunalolipata kwenye kitabu hiki cha Mathayo sura ya 10 ni kwamba ili tuweze kutimiza kusudi la Mungu hapa duniani, tunahitaji watu. Na kimsingi hata Mungu mwenyewe akitaka kufanya jambo lolote duniani, kitu cha kwanza anatafuta mtu, halafu anamtumia huyo mtu kufanya anachotaka. Lakini pia Mungu akitaka kukusaidia wewe kwenye maisha yako, atakuletea mtu pia. Na hii ni kanuni inayofanya kazi katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana hata kwenye ufalme wa giza, shetani akitaka kukuharibia maisha yako atakuletea mtu pia. Kwa hiyo maisha yako yanategemea umekutana na watu wa aina gani na wamekuacha una hali gani. Ukikutana na watu walioletwa na Mungu kwenye maisha yako, watakusaidia kupiga hatua na kutimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Lakini ikitokea kwa bahati mbaya ukakutana na watu waliotumwa na shetani kwenye maisha yako, basi watakuharibia maisha na kukuacha kwenye hali mbaya. Kuna watu siku ya leo maisha yao yameharibika kwa sababu walikutana na watu wasio sahihi. Kuna watu wamejiua kwa sababu walikutana na watu wasio sahihi. Kuna watu wamefilisika kwa sababu walikutana na watu wasio sahihi. Kuna watu wamepatwa na magonjwa kwa sababu walikutana na watu wasio sahihi. Kuna watu wamekata tamaa ya kimaisha na wengine wamekata tamaa ya mahusiano kwa sababu walikutana na watu wasio sahihi. Sasa ni vizuri ufahamu ya kwamba kazi mojawapo ya shetani hapa duniani ni kukukutanisha wewe na watu ambao sio sahihi kwako, na lengo lake ni kukuharibia maisha yako. Na ndio maana ni muhimu sana uwe makini na watu unaokutana nao kwenye maisha yako, kwa sababu wana nguvu ya kukufanya uwe bora au wanaweza kukufanya upoteze dira ya maisha yako. Sasa Yesu alipokuja hapa duniani, alikuja kuleta ufalme wa Mungu ambao ndani yake ndimo tunapona, ndani yake tunaokoka, ndani yake tunatembea katika ushindi. Lakini ili huduma yake iweze kufanikiwa, alihitaji watu. Lakini hakuwachagua kwa kutumia akili za kibinadamu. Hakuwachagua kwa kuangalia mionekano ya sura zao. Hakuwachagua kwa kuangalia pesa zao. Aliwachagua kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu kwa njia ya maombi. Na hayakuwa maombi kidogo. Biblia inasema Yesu alikesha usiku kucha akiomba ili apate wanafunzi 12. Ilimchukua usiku mzima kuomba kwa ajili ya watu atakaoambatana nao. Na ndio maana aliweza kumchagua Yuda. Asingekaa kwenye maombi, asingemchagua Yuda. Akili ingekataa, kwa sababu alijua Yuda ni msaliti. Lakini ili unabii utimie na sisi tupate kuokolewa, ilikuwa ni lazima awepo mtu atakayemsaliti ili na sisi tupate kupona. Kwa hiyo hayakuwa maombi mepesi kama ya kuombea chakula. Maombi ya kupata watu sahihi ni aina ya maombi yanayobeba hatima ya maisha yako. Na inakuwa hivyo kwa sababu kesho yako inategemea na aina ya watu ulionao kwenye maisha yako siku ya leo. Hao ndio wana nguvu ya kiroho ya kukufanya upige hatua au urudi nyuma. Unafikiri ni kwa nini kuna watu hawataki kabisa kusikia habari ya mahusiano? Ni kwa sababu walikutana na mtu asiye sahihi na akawadhulumu nafsi zao kwa namna ambavyo hawataki tena kusikia kitu cha namna hiyo. Unafikiri ni kwa nini kuna watu hawataki kabisa hata kuwa na marafiki? Ni kwa sababu walikutana na mtu asiye sahihi na akatumika na ulimwengu wa giza kuwaharibia maisha yao. Kwa hiyo ili wasirudi kwenye maumivu, Wanaona ni heri wabaki wenyewe. Sasa hiyo ni kazi ambayo shetani anafanya, kukuletea watu wasio sahihi ili kukuzuia wewe usitimize kusudi la Mungu hapa duniani. Na ndio maana ni muhimu sana kupata nafasi ya kuomba. Hata kama ulikutana na watu wasio sahihi na wakakuharibia maisha yako, bado Mungu ana makusudi na maisha yako. Bado Mungu anakuwazia mema na anataka usonge mbele na kupiga hatua. Jipe moyo mkuu na umpe Mungu nafasi ya kusaidia kwenye hilo eneo. Mpe Mungu nafasi akukutanishe na watu sahihi mahali unapowahitaji. Inawezekana ulikutana na watu wabaya kwa sababu hukupata nafasi ya kuomba. Yesu aliomba usiku kucha kupata wanafunzi 12. Lakini nikisema niangalie simu yako, nitakuta ina marafiki 500. Sasa swali, ulitumia masaa mangapi kuomba kabla hujajiunganisha nao? Na ndio maana nataka tupate nafasi ya kuomba hapa, na tutaomba pamoja. Maadam bado upo hai, utaendelea kukutana na watu na utaendelea kuwahitaji watu kwenye maisha yako. Basi tumsihi Mungu kwa pamoja akuepushe na watu wabaya waliotumwa na ibilisi kukuharibia maisha yako. Nataka tuombe ili Mungu akupe watu sahihi. Inawezekana yametokea yaliyotokea kwa sababu hukuomba ya kutosha. Hatuwezi kumlaumu Mungu kwa hilo, lakini tunachoweza kufanya ni kwenda mbele zake kwa toba. Atusamee pale ambapo tuliongozwa na hisia na tukaumia. Atusamee pale ambapo tuliongozwa na akili na tukaumia. Atusamee pale ambapo tuliongozwa na muonekano wa nje na tukapotea. Mungu atusamee pale ambapo tuliongozwa na mawazo yetu. Mungu atupe nafasi nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kama upo tayari, omba na mimi maombi haya kwa kumaanisha. Sema: Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote. Ninaomba unisamehe makosa yangu yote niliyoyafanya katika maisha yangu. Ninaomba toba. Ninaomba rehema. Nisamehe kwa kutoyatimiza yanipasayo. Ninaomba unisamehe kwa kutotembea katika mapenzi yako kikamilifu. Ninaomba toba. Ninaomba rehema. Ninaomba toba. Ninaomba rehema. Mungu uliye hai, ninatubu kwa jambo lolote linaloweza kusimama kama kizuizi cha maombi yangu siku ya leo. Ninaomba toba. Ninaomba rehema. Ninaomba damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani initakase sasa katika mawazo yangu. Initakase sasa katika matendo yangu. Initakase sasa katika nia yangu. Initakase sasa katika hisia zangu. Katika jina la Yesu. Baba wa rehema, ninaomba unisamehe nilipowapa watu nafasi kwenye maisha yangu bila kukushirikisha wewe katika maombi. Ninaomba unisamehe pale nilipozitegemea akili zangu, maana ulituonya kupitia neno lako kwamba tusizitegemee akili zetu. Nisamehe kwa kukiuka neno lako na maagizo yako. Ninaomba toba. Ninaomba rehema. Ninaomba unisamehe pale nilipoongozwa na hisia zangu na shetani akapata nafasi ya kunikutanisha na watu wabaya. Nisamehe kwa kushindwa kufuata mwongozo wa Roho wako Mtakatifu. Nisamehe nilipokulaumu wewe kwa makosa niliyofanya. Nisamehe nilipokulaumu wewe kwa makosa niliyofanyiwa na watu wengine. Nisamehe pale nilipofikiri kwamba umenitupa. Nisamehe pale nilipofikiri kwamba umeniacha niangamie. Ninaomba unisamehe pale nilipokulaumu kwamba kwa nini hukunizuia niwe na watu wabaya. Ninaomba unisamehe pale nilipokulaumu kwamba kwa nini umeruhusu nisalitiwe. Ninaomba unisamehe nilipokulaumu kwamba kwa nini umeniacha niteseke. Mungu, ninaomba toba. Mungu, ninaomba rehema. Nisamehe kwa kutilia mashaka upendo ulionao kwenye maisha yangu. Nisamehe pale ambapo niliona hunipendi kwa sababu ya maumivu ya moyo wangu. Lakini wewe ni Mungu wa upendo. Ulinipenda tangu mwanzo na ndio maana ukamtuma Yesu aje kuniokoa.
Nisamehe kwa kusahau upendo wako. Nisamehe kwa kukulaumu wewe kwa makosa ya watu wengine. Nisamehe kwa kukulaumu wewe kwa makosa yangu mwenyewe. Nisamehe pale ambapo niliweka tumaini langu kwa wanadamu. Nisamehe pale ambapo niliweka tegemeo langu kwa wanadamu. Sikujua kwamba nafungua mlango wa laana kwenye maisha yangu. Maana ulituonya kwenye neno lako kwamba amelaaniwa amtumainiaye mwanadamu. Mungu nisamehe. Mungu nirehemu. Ninaomba unisamehe. Ninaomba unirehemu. Maana nimejua makosa yangu, nami ninaitubia dhambi yangu. Baba wa rehema, ninahitaji msaada wako. Ninaomba unipe hekima ya kutambua watu sahihi wanaokuja kwenye maisha yangu. Ninaomba unifungue macho yangu ya ndani ili niweze kuwatambua watu wabaya wasionifaa kwenye maisha yangu. Bila msaada wako mimi sitaweza, na kutegemea wewe unisaidie. Maana sitaki kupitia mabaya niliyopitia. Sitaki kupitia usaliti niliyopitia. Ninaomba unisaidie. Ninaomba unipe mwongozo wako. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, ninajitenga na roho za udanganyifu zinazotumika kuficha watu wabaya ili nisiwatambue. Ninajitenga na roho za udanganyifu zinazoniongoza kujiunganisha na watu wabaya. Najitenga kwa damu ya Yesu. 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 Nakataa kutembea kwenye njia za uharibifu. Nakataa kutembea kwenye njia za mauti. Nakataa kwa damu ya Yesu. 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 Baba wa rehema, ninaomba unikutanishe na watu wanaotoka kwako. Ninaomba unikutanishe na watu watakaonisaidia kutimiza kusudi lako kwenye maisha yangu. Ninaomba unikutanishe na watu watakaonisaidia nikujue wewe zaidi. Ninaomba unikutanishe na watu watakaonisaidia kuwa mtu bora zaidi. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Baba wa rehema, neno lako linasema kila pando ambalo Baba wa mbinguni hajalipanda ni lazima litang'olewa. Mungu uliye hai, nami naondoa kila mtu asiyefaa kwenye maisha yangu. Kila mtu aliyetumwa kuniharibia maisha, namuondoa kwenye maisha yangu. Namuondoa kwenye maisha yangu. Namuondoa kwenye maisha yangu. Katika jina la Yesu. Kila mjumbe wa shetani aliyetumwa kwa siri kuniangamiza, ninamuondoa kwenye maisha yangu. Ninamuondoa kwenye maisha yangu. Ninamuondoa kwenye maisha yangu. Katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu iliyomwagika, nakata vifungo vya nafsi vinavyoniunganisha na wajumbe wa shetani waliotumwa kwa siri kuniharibia maisha. Kila mbwa mwitu aliyejivika ngozi ya kondoo, ninamshinda kwa damu ya Yesu. Ninamshinda kwa damu ya Yesu. Ninaamuru atoke na kuachia maisha yangu. Ninaamuru atoke na kuachia maisha yangu. Ninaamuru atoke na kuachia maisha yangu. Ninajitenga naye kwa damu ya Yesu. Ninajitenga naye kwa damu ya Yesu. Kila wakala wa shetani aliyeingia kwenye maisha yangu kwa siri, atoke na kuachia maisha yangu. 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 Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kila wakala wa kuzimu aliyeingia kwenye maisha yangu ili kuniangamiza, atoke na kuachia maisha yangu. Atoke na kuachia maisha yangu. Atoke na kuachia maisha yangu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Natenganisha nafsi yangu na yake kwa damu ya Yesu. Natenganisha nafsi yangu na yake kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Natengua kila mapatano niliyoingia na watu wabaya kwenye maisha yangu. Nayatengua na kuyafuta kwa damu ya Yesu. Nayatengua na kuyafuta kwa damu ya Yesu. Nayatengua na kuyafuta kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Naharibu kila mtego wa siri uliowekwa na watu wabaya kwenye maisha yangu. Naiharibu na kuiteketeza kwa damu ya Yesu. Naiharibu na kuiteketeza kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kila mjumbe wa shetani aliyejificha kwa siri, ninaamuru akose amani kila anionapo. Ninaamuru akose amani kila anionapo. Ninaamuru akose amani kila anionapo. Maana neno lako linasema, hakuna amani kwa wabaya. Nami kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaamuru akose amani. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ayaachie maisha yangu. Ayaachie maisha yangu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Mawakala wa kuzimu walioingia kwenye maisha yangu kwa siri, ninawashinda kwa damu ya Yesu. Ninawashinda kwa damu ya Yesu. Ninawashinda kwa damu ya Yesu. Mipango yao kwangu isifanikiwe. Silaha zao zisifanikiwe. Malaika wa Bwana apigane nao na kuwaaibisha. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nafuta maneno ya laana yanayotamkwa kwa siri na watu waliopo kwenye maisha yangu. Nayafuta kwa damu ya Yesu. Nayafuta kwa damu ya Yesu. Nayafuta kwa damu ya Yesu. Nayafuta. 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 Nayafuta kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Neno lako linasema, kila ulimi utakaoinuka juu yangu nitauhukumu kuwa mkosa. Nami nahukumu maneno yao, yageuke kuwa moto kwenye vinywa vyao. Maneno yote ya laana wanayonitamkia yageuke kuwa moto kwenye vinywa vyao. Yageuke kuwa moto kwenye vinywa vyao. Yageuke kuwa moto kwenye vinywa vyao. Yawaunguze na kuwachoma wenyewe. Yawaunguze na kuwachoma wenyewe. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Navunja milango ya uharibifu inayotumika kunizuia nisikutane na watu wema. Naivunja kwa jina la Yesu. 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 Naivunja, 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 naivunja kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Napiga walinzi wote wa kiroho wanaosimama kwenye milango inayozuia nisikutane na watu wema. Enyi walinzi wa kipepo, enyi walinzi wa kichawi, ninawashinda kwa damu ya Yesu. Ninawashinda kwa damu ya Yesu. Ninawashinda kwa damu ya Yesu. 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 Nafungua milango ya watu wema kwenye maisha yangu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Nafungua milango ya watu wema kwenye maisha yangu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Nafungua milango ya watu wema kwenye maisha yangu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, ninajikabidhi kwako. Niongoze kwa amani yako kutambua watu wema wanaokuja kwenye maisha yangu. Nipe amani ya kushirikiana nao. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Na kwa damu ya Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama umefanya maombi haya, napenda kukupa hongera kwa ushindi. Mungu akubariki sana kwa kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 10 yote. Kesho tutaendelea kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 11. Kwa hiyo usisahau kuandaa Biblia yako, lakini jiweke tayari kwa ajili ya maombi pia. Lakini kabla sijakuacha, nataka nikupe nafasi ya kuokoka. Yaani kumpa Yesu nafasi aingie ndani yako na afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unapookoka, unapata uhakika wa kuishi maisha ya ushindi ukiwa hapa duniani. Maombi haya tunayoendelea kuyafanya kila siku yatakuwa na matokeo mazuri kwako kama utakuwa na mahusiano na Yesu Kristo. Lakini pia unapompa Yesu maisha yako, hata ukifa leo unaenda mbinguni. Hii ni habari njema sana ya ufalme wa Mungu katika maisha yako, na ninakushauri usiiache ikupite. Kwa hiyo kama uko tayari, fuatisha maombi haya. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kuniwezesha kusoma neno lako siku ya leo. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizotenda katika maisha yangu. Ninatubu kwako. Ninaomba damu ya Yesu nitakase. Ee Bwana Yesu, ninafungua moyo wangu na kukaribisha uingie ndani yangu kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kuanzia sasa na siku zote. Ninaomba uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Ninaomba unitie nguvu, shetani asinishinde wala majaribu yasinishinde, katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama umefanya sala hii, napenda kukupa hongera kwa kuokoka. Karibu katika ufalme wa Mungu. Mungu akubariki sana. Tuonane tena siku ya kesho. Mshirikishe na mtu mwingine unayempenda ambaye unajua anaweza akanufaika na usomaji huu wa Biblia pamoja na maombi. Mungu akutunze na kukulinda. Amen.